Umeukwarua awe haya, mimi mgonjwa umenikimbia, awe dawa, maumivu tumeumbiwa, ila we haya, dua njema na kuombea, saumu haya.
Mambo vipi mdau wangu wa nguvu? Tuko na mchizi wangu wa karibu ama rafiki yangu wa karibu, tuko katika mazungumzo mawili matatu hivi, na nataka nijue kwamba yeye amezaliwa wapi na ametokea wapi na kazi yake hii ya mziki ameanza mwaka gani? Ni kitu gani ambacho yeye kimemshawishi mpaka kuingia katika mziki? Labda kuna mtu wake yeye ameamua kumpenda, afu akaona kutokana na uimbaji wake na yeye anaendana, ndio maana yuko katika mziki. Mambo vipi kwanza?
Fresh bwana kwaje?
Fresh vipi?
Fresh mission yaje?
Fresh. Jina lako unaitwa nani kwanza?
Jina naitwa Shapo.
Shapo.
Yeah.
Kwa nini umeamua kujiita hilo jina?
Kwa sababu naitwa Sharifu nikaamua kutumia shortcut ya Shapo. Yeah.
Sauti kidogo eh?
Kwa sababu naitwa Sharifu nikaamua kukatisha jina langu niliite Shapo.
Sawa sawa. Na mzaliwa wa wapi na umetokea wapi?
Natokea Kondoa, Mrangi.
Sawa sawa. Naona uko da unasafa maisha au sio?
Niko da.
Ni kitu gani ambacho wewe umeamua paka katika kuingia katika masuala ya kuimba, akati mimi nakukuta barabarani unauza nguo na unafanya shughuli zako zingine? Ni kitu gani ambacho unachokitafuta kwa wakati huu?
Kwa wakati huu natafuta kwanza kitu kinachoitwa support.
Yep.
Kuuza nguo kwangu nafanya kwa sababu niweze kula, ni riziki ambayo inanifanya niweze kufanya mambo ya niweze kuishi.
Uendelee kuishi ili kuiba ni dhambi au sio?
Unajua mjini, ya mjini bila kazi huwezi kufanya kazi.
Sawa sawa. Sasa mimi kuna kitu kimoja yani wanataka kujua watu ambaye wa hapa mjini vile vile watakupata kwa namba gani ili wapate kukusaidia kwa jinsi wewe unavyoona. Je, hebu niambie katika fani ya mziki kitu gani kinachokugharimu yani?
Kikubwa sana gharama nikisema niingie au nani kufanya audio.
Niambia, kuna gharama ya mziki kati ya kutoka, umesikia?
Yeah.
Kati ya kutoka na kipaji, si ndio maana yake?
Ndio maana yake.
Hii ni gharama ya mziki.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukatoka, kumbe kuna watu nyuma huko wamekusaidia, na unaweza yule mwenye kipaji akawasijulikane vile vile, si ndio?
Yeah. Ndio hivyo.
Sasa wewe kama wewe unataka usaidiwe nini?
Mimi kikubwa nahitaji support kubwa sana kwenye muziki wangu ili nitimize ndoto zangu.
Sawa. Sasa watu watajuaje kama wewe unaimba na hawajawahi kukuona unaimba?
Okay, ukitaka laza nitawapa laza watu wasikie kitu gani nilichokuwa nacho.
Eh.
Wa enjoy kitu kizuri.
Basi poa, nataka nyimbo mbili tu ili wapate kukujua kwamba wewe ni nani na umetokea wapi.
Okay. Nawapa nyimbo moja inaitwa Uchizi. Mimi ni kiumbe kama we, chonde usintenge. Nishalewa na we, penzi lako kambege. Tule tulale, sitowinda vindege. Tuvuke mimi na we, milima na mabonde. Mtoto jicho kungumanga, kinitazama, minakufa kifadufadu. Kwangu muhimu kama maji ya mamaini, achana na mapupu. Kusudi nitabadili, tulale chini, tushindie magimbi yote heri. Toto shombe shombe, nuru waini rangi ya Mombasa. Usiwafate wenye gundu, visu vibutu, sojelewa mabutubutu. Nipe upendo wa kitanga, udambu dambu siende kwa ganga.
Basi basi basi. Sikiliza nikwambie, hatuhitaji tumalize uondo. Huyu mtoto ni bado ana kipaji na balaa. Ngoja kwanza kama dakika mbili tatu hivi tunahitaji tena tusikie kitu kingine kutoka kwake ili ujue kwamba usichokiweza wewe huku mtaani. Tumemisi sauti yako. Ni mimi hapa wananiita toleo la zamani ama ukipenda wananiita Binashasho. Bado tunafanya shughuli moja hivi. Shughuli moja ambayo iko ni hatari sana. Subiri ndani ya dakika 5. Kama sio leo ama kesho naweza nikaja ndani ya mtaa wako na bado natafuta vipaji katika kipindi hichi usichokiweza wewe mtaani uko unafanya, ama kipindi hichi hichi ambacho kinaitwa Tumemisi Sauti Yako. Saluti sana kwenu. Kama wanakuhitaji kuna namba za simu wanaweza akapata.
Yeah, namba ya simu ni 0677 67 90 63. Yeah, Shapo hapo 0677 67 90 63.
Rudia tena.
Shapo.
Ngoja nikwambie kitu. Ukimwona mbuzi juu ya mnazi ujue amepandishwa. Hata wasanii wakubwa unaoona kuna watu wanapiga sapoti. Ila mimi nikwambie kitu. Mimi ni mchizi wako wa karibu hapa, wanamuita Kai Kai, ama ukipenda unaweza ukaniita Binashasho. Saluti sana kwenu kwa nyinyi ambao mnatizama Zamani Link Swahili.